Ladies and gentlemen, mambo vipi? Ni Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe kwa kupata update zaidi. Na siku ya leo tumetembelea somewhere ambapo kuna jambo linaenda kuhappen, na jambo lenyewe bwana ni uzinduzi. Unajua uzinduzi huu hapa bwana umeongelewa sehemu tofauti tofauti, tukaona isiwe tabu tuje tuchukue yale ambayo hatukuyajua kabla. Mimi siku zote napenda kukuambia kuwa tunajua wajua, ila tunatamani kukujuza zaidi. Alobo Vibes TV tupo special kukuhabarisha yale ambayo haukuyajua before. Kaka mambo kama kaa mishe ziko poa, harakati nini?
Fresh kama dawa, kama kawaida. Mambo fresh kabisa.
Yes, labda kwa majina ukuitaga nani?
Kwa majina naitwa Authority Emmanuel Machumbe Kasongo.
Okay.
Yeah.
Na labda kwenye hii issue ya uzinduzi wa album siku ya leo, wewe umehusika hapa kama nani vile?
Mimi husia kama vile mwimbaji.
Kama mwimbaji.
Yeah.
Hii albamu ina ngoma ngapi?
Hiyo ina ngoma 8.
Ngoma 8.
Yeah.
Mbili ambazo nazielewa.
Kama kawaida.
Hebu nitajie ngoma mbili ambazo nazielewa kwenye album.
Siri ya Mkoba pamoja na TT.
TT.
Yeah.
Kaka mambo.
Poa poa.
Harakati nini?
Mambo yako fresh kabisa.
Yako fresh.
Kabisa kabisa.
Uzinduzi siku ya leo nini? Moto utakuwa ni mwingi au si?
Yaani ni hatari kabisa, mambo atakuwa vizuri zaidi.
Yes. Kwa upande wa watazamaji wangetamani kuyajua majina yako.
Kabisa kabisa. Kwa jina naitwa Sadoki Mtengelo Ozee.
Okay. Sadoki, tumekukuta leo kwenye uzinduzi nini? Leo lazima moto wake hapa.
Ndiyo, lazima uhaki kabisa.
Da, hivi hizi nyimbo za Injili zinaweza zikamuokoa mtu eh?
Ndiyo kabisa, zinamuokoa mtu vizuri.
Okay.
Zikiwafikia watu kabisa, angalau Yesu anafanya kazi vizuri.
Yes.
Kabisa kabisa.
Da, huu uzinduzi bwana, mi nimetamani sana niwepo hapa nanyi mwanzo mpaka mwisho, na tutashiriki endapo Mwenyezi Mungu atajalia, au sio?
Ndiyo.
Wewe una lipi labda la kuambia vijana ambao wapo mtaani? Maana najua kuwa kwa upande wetu sisi vijana tuna mambo mengi sana ambayo yanatuchukua muda, kwa hiyo kitu kanisa tunakuwa tupo mbali nacho hasa hasa. Wewe una lipi la kuambia vijana kama sisi ambao tunaishi mbali na kanisa?
Yaani vijana ambao wako mbali na kanisa, inawaomba kabisa waje kwa Yesu, maana Yesu ndiye uzima wa milele.
Okay. Yes.
Kwa hiyo haya tunaandaa ili yaweze kuwafikia watu mbalimbali waweze kuvutwa na Yesu Kristo, ili kwamba wapate uzima wa milele ambao tumeandaliwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Okay. Yes. Okay. Yes. Mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo kuna uzima wa milele.
Ndiyo, mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo kabisa ana uzima wa milele.
Okay. Na labda ni lipi ambalo mmetuandalia ndani ya albamu hii ambayo mnakuja kuizindua siku ya leo?
Kwenye albamu hii kabisa kuna ngoma inayoitwa Siri ya Mkoba, kuna nyingine inaitwa Yesu Nakupenda.
Okay. Siri ya Mkoba. Nini hasa au uzinduzi huu umelenga kufikisha ujumbe gani kwenye jamii yetu?
Uzinduzi huu umelenga kufikisha ujumbe kwamba wote ambao wameficha mambo yasiyostahili mbele za Yesu wanatakiwa waweke wazi, ili kwamba wavutwe na Bwana wetu Yesu Kristo, wamuone kabisa yale mambo ambayo yamefichwa, siri ile mbaya ambayo mwanadamu ameyaficha yasiyostahili mbele ya Yesu Kristo, anatakiwa yaweke wazi ili kwamba aweze kupata uzima wa milele ambao tunaandaliwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes. Okay. Yes. Okay. Asante sana, lakini tukirudi kwa upande wa Bongo hapa Tanzania, sawa, tunaelewa kuna waimbaji aina tofauti tofauti, wapo wakina Rose Muhando, wakina Christina Shusho, lakini kuna yale maneno ambayo yanasemekana kuwa uimbaji wa zamani ulikuwa ni uimbaji ambao mtu akisikia anapata wokovu ndani yake, yani hata kama alikuwa ni mtenda dhambi anatamani kuokoka kupitia nyimbo, lakini nyimbo ambazo wanazifanya sasa hivi ni tofauti kabisa, yani wanafanya nyimbo kwa kuburudisha na sio nyimbo ambazo zina ujumbe kwenye jamii au kumshawishi mtu apate wokovu na kumrudi Bwana Yesu Kristo. Labda kwa upande wako wewe, hawa ambao tunawaona hapo pichani hapa, namaanisha kuwa waimbaji wako, sijui ndo wewe, sijui ndo waimbaji wako, hii ishi ikoje? Mmekuja kuihamasisha jamii au kuhamasisha vijana wapate kumrudia Bwana Yesu Kristo, au mziki ambao mnaufanya ni mziki wa kuburudisha jamii?
Mziki huu kabisa ni mziki wa kuwavuta watu, si kuburudisha tu, lakini pia ni ujumbe ambao unawalenga watu wasiomjua Yesu waweze kumfahamu Yesu vizuri.
Okay. Yes.
Ndiyo.
Lakini tukirudi nyuma kidogo, in back days, tunasema siku kama 4 hivi au 3, kuna mshikaji au tuseme IOTV walimfuata Mfalme Zumaridi ambaye anaishi pale Mwanza, sawa. Mfalme Zumaridi alidai kuwa ashawahi kuonana na Mungu ana kwa ana, na akadai kuwa mbinguni kuna magorofa. Iko poa?
Ndiyo, mbinguni kabisa tumeandaliwa makao mazuri ambako kila mtu akienda atafurahia kabisa, maana huko hakuna taabu tena.
Yes. Okay.
Ziki zote za dunia zinaishia hapa, tukifika huko ni furaha, kila mtu atakuwa na raha kabisa.
Yes. Okay.
Amina.
Mamdogo mambo kama kaa.
Poa.
Kama kawa.
Mishe ziko poa lakini.
Sawa.
Yes, labda kwa majina ukuitaga nani vile?
Kwa majina naitwa Sakina Emmanuel Priska.
Okay. Kwenye albamu nilivyofika hapa kuna washikaji walianza kuniambia kuwa wewe ndo umehusika kwenye sauti sijui ya kike, sijui sauti ya kutuma, umehusika na vitu kama hivyo, iko poa? Wewe ndo mhusika.
Ndio.
Da, hongera sana.
Asante.
Tunaelewa hakuna kitu kikubwa kama kupewa nafasi kama na hiyo hapo, mtu waga anajifeel good sana. Na labda tukiachana yote hayo, tunaelewa kuwa waimbaji kama ninyi ni wengi sana. Tunasema kwa upande wa wanawake sawa, lakini kwa upande mwingine inasemekana kuwa mnachokiimba sicho mnachokifanya majumbani kwenu. Nataka kumaanisha kuwa kuna tabia fulani ambayo unaionyesha ukiwa kwenye uimbaji kanisani nini na nini, lakini ukiwa nyumbani unakuwa hauna tabia ile ambayo ulikuwa unaionyesha kanisani. Hii issue iko poa?
Uko poa.
Iko poa. Mna hali ya kuigiza sana.
Haya mambo madogo hayo.
Kwenye uzinduzi wa siku ya leo, nini ambacho umetuandalia hasa?
Kwenye uzinduzi siku ya leo nawaandalia tu sauti.
Okay. Lazima utunyooshe vizuri. Lazima hivi hivi, maana tunaelewa kuwa waimbaji wengi wa kike wanabebwa na playback. Napoongelea playback inamaanisha kuwa unaweza ukapewa maiki alafu ile maiki wakaizima and then kule nyuma wakaplay wimbo, sawa? Wewe kwa upande wako nini unaweza ukaimba live pasina playback?
Naweza nikaimba tu live.
Okay.
Yeah.
Basi siku ya leo itakuwa ni vizuri sana utuoneshe umahiri wako kwenye live ukoje.
Yaani mambo ni fresh tu.
Okay. Na labda na lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na washirika wote wa kanisa letu hili?
Wasubiri tu muda.
Okay. Leo kuna jambo linaenda kwa happen.
Yaani leo ni hatari sana.
Tunasema tunasambaza upendo, sio?
Yaani ni Mungu tu.
Kwa kufunga kabisa, labda kiongozi, na lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV ambao wanatuwatch muda huu?
Ndiyo, niombe tu watazamaji wawe makini sana kwa tukio la siku la leo.
Okay.
Hafla ya leo kabisa ni hafla nzuri ambayo ina ujumbe utakaowafikia watu, na Yesu Kristo atafanya makuu yake kulingana na ujumbe tulionao, maana ni nyimbo 8 kabisa.
Yes. Okay. Okay.
Hizo nyimbo ni ngoma ambazo zimevuviwa na Roho Mtakatifu, zikiwafikia watu watavutwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes. Okay.
Kwa hiyo watazamaji, niombe wawe makini kabisa, wasikilize ngoma ambayo tumewaletea sisi kwaya Umoja toka kanisa la FPCT kwenye parish yetu inayoitwa Goligota.
Okay. Yes. Yes.
Tunajiandaa vizuri, tumenyoshewa vizuri kwa mambo ya uimbaji.
Okay.
Roho Mtakatifu kabisa ametuweka vizuri kwa ajili ya hilo, maana ni yeye aliyetuita kwa kazi hiyo.
Yes. Okay.
Ninaamini kupitia yeye mwenyewe Roho Mtakatifu atawavuta watu na watakuja kwake Yesu Kristo, na watu wote watakuwa na furaha.
Okay. Asante sana.
Amen.
Amen. Katika ile listi ya watu ambao watavutwa, basi namba 1 ni mimi, ndio tayari nishavutwa hapa, okay? Leo nitajumuika na familia nzima ya familia gani mlisema?
Ya familia ya Umoja Kwaya.
Umoja Kwaya. Nitakuwa nao leo. Ni wewe tu ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV kuhakikisha umekaa mkao wa kula. Tunasema stay tuned kwa kupata update zaidi kupitia TV yetu. Tunawapenda sana, tunatakia siku njema kwa ninyi ambao mpo mchana na usiku mwema kwa ninyi ambao mpo usiku. Ni Mwanamboka_255 kwenye mic. Bye.